Kwa majina mimi naitwa ni Staff Sergeant Omary Haruna Katonga, ni kaimu mkuu wa Diver kwa mkoa wa Dar es Salaam au kwa maana Ilala, mikoa ya Kizimamoto. Leo hii ilipofika majira ya saa 4 dakika 23 tulipokea taarifa ya tukio la maokozi kwamba kuna mtu ameonekana maeneo ya daraja la Kajima Jangwani akiwa anaelea ndani ya maji. Baada ya kupata ile tukio, tulielekea eneo la tukio na tukafika kwa haraka, tulitumia kama muda dakika 5. Tulipofika pale kweli tulikuta ule mwili ukiwa uko pale uko ndani ya maji. Tulianza kazi ya kuweza kuopoa ule mwili kwa kutumia vifaa vyetu vya maokozi ambavyo ni kamba, tulitumia life jacket na kadhalika. Baada ya hapo tulifanya tu maokozi na tukaweza kumtoa ule mwili, na tulivyotoa tuligundua kwamba ule mtu alikuwa ni jinsia ya kiume ambaye alizama, na taarifa za awali ni kwamba mtu huyo ni mkazi wa eneo la Karakata, alikuwa anavuka anatoka kwenye shughuli zake za biashara maeneo ya Karume. Baada ya kufika pale akiwa anaelekea nyumbani majira ya saa 11 na jioni siku ya tarehe 19 Jumapili, akawa anavuka kuelekea nyumbani. Sasa baada ya kuvuka yale maji akawa yamemshinda, yani akawa hawezi kujisi ya kuelea. Kwa hiyo maji akawa yamemchukua hatimaye na kuja kumwacha maeneo ya Jangwani na kupoteza maisha. Umri wake unakadiriwa ni miaka 41. Ni mkazi wa Karakata, shughuli zake ni mfanyabiashara soko la Karume.
Unamkuta tayari ameshaharibika au alikuwa bado?
Kwa ujumla alikuwa shaanza kuharibika. Ina maana mtu anapokuwa ndani ya maji mwili wake unakuwa hauwezi kuharibika, lakini maji yakishapungua akiwa anapigwa na jua, basi mwili wake ulikuwa ushaanza kuharibika, hasa maeneo ya kuanzia kiunoni kuja kichwani alikuwa ashaanza kuharibika.